Ya asubuhi, mtazamaji mwenzangu, mwenye analeta makala haya ni Joshua Katere, nami niko area ya Mleji Katoto New Home. Na leo ukiangalia, ukitazama taswira ya wanabodaboda wenye wamechangamka kabisa, wako kwenye makazi zao. Na leo nataka nizungumze stori mbili tatu na washikaji wangu hapa, wazee wa bodaboda. Habari yako kaka?
Nzuri sana kaka.
Kwa majina yako wanakuita nani?
Jina langu naitwa Kadunganzie.
Kadunganzie, Kadunganzie, hili ni jina lako la kuzaliwa ama ni jina lako tu la majasi ama ni jina lenye ulipewa na mtaa? Hili Kadunganzie ni jina lenye umepewa na mtaa ama ni jina lenye umepewa na wazazi wako?
Hilo jina tumika kama bodaboda Kadunganzie. Hilo ni Kadunganzie.
Yako ile ya nini Kadunganzie? So mtazamaji mwenzangu, ni bwana bodaboda tu hapa Mleji anasema jina lake maarufu yani la bodaboda ni Kadunganzie. Nami nampeleka tena kwake uchumi wa Kenya ambapo ni juzi tu Bwana Ruto alitangaza bei mpya za mafuta ya petroli. Je, unaonaje hii hali ya uchumi hapa nchini Kenya?
Hali ya uchumi, Rais amesema mambo matatu:
Anasema mambo ni matatu, mambo ni matatu kama vipi?
kuhama, kufungwa ama kufa.
Wanasema mambo ni matatu nchini Kenya. Naye bodaboda Kadunganzie anasema mambo ni matatu, aidha uhame, ufungwe ama uhame Kenya. Je, mwanangu wa bodaboda mwingine unasemaje? Habari yako?
Nzuri sana.
Wanakuita nani man?
Wananiita Saidi.
Wanakuita Saidi. Hii hali ya uchumi umeonaje? Ni ngumu aje aje, yani
Vitu vimepanda kila mahali sana.
vitu vimepanda kila mahali. So neno moja kwako
Hilo jua, hilo Tulia basi.
kwa bwana rais unasemaje?
Nyamaza basi ama kushikishe.
Shukishe vitu vishuke, shuka sana sana
Ashukishe. Ehe. Eh.
Hata yeye mwenyewe ashuke.
tena, maana wewe mwenyewe pia yani huoni haya, vitu vipandisha tu maradufu kila kuchao.
Angalia kamera.
Naona simu mamba.
Angalia kamera.
Basi hakuna
So unasema bwana mheshimiwa ashukishe vitu vya chakula, mafuta, vitu kama hiyo, si ndio?
kamera vyakula vyakula na usafiri.
So ni baadhi tu ya wakazi wa Mleji, wana bodaboda wanasema wamechoka na hizo bidhaa za mafuta, wanahitaji tu kama ingewezekana wapunguziwe hiyo gharama ya maisha iwe ya wastani. Nami niko na wazee wengine, yani unaona kwa taswira zao wamejitazama, yani hali yani inampea mtu yani changamoto kali. So tuseme, habari yako kaka?
Salama sana brother.
Wanakuita nani?
Wanaita Kobe.
Kibana hiyo wewe.
Kobe, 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 hili ni jina lako ama ni Kobe ni jina lenye umepewa tu mtaani?
Kobe ni jina langu kamili.
Kobe ni jina lako, yani ile jina lako kamili la kitambulisho, si ndio?
Ndio kaka.
So nataka nikuulize tu maswali mawili matatu. Yaani uwaonaje hii hali ya Kenya?
Hali ya Kenya shwari tu.
Ni shwari vipi?
Mimi naona kila kitu hakina shida.
Hakina shida kabisa.
Kabisa.
Yaani uko sawa kabisa yani.
Niko sawa kabisa brother mimi.
Na hii hali ya kupandishwa kwa mafuta unaionaje?
Mimi naona bado kidogo, naomba ipandishwe tena zaidi kidogo, watu wengi wang'ang'ane zaidi.
So hii hali ya mafuta wewe uko sawa kabisa?
Naomba ipandishwe, naomba ipandishwe. Hata bado hajapandisha kitu hapo. Apandishe.
Ipandishwe kwa kiasi gani maybe?
Hata 100% pia sawa, hakuna shida. Maanake sina hata pikipiki. Sina hata pikipiki, ipandishwe.
Na maybe unajishughulisha na nini kazi zako maybe za hapa na pale, una kazi gani?
Mimi kazi zangu za mjengo brother.
Kazi yako ya mjengo. Tuseme tu kwa siku unaweza ukapata pesa ngapi ama malipo kiasi gani?
Yangu malipo halingani, maanake kuna siku huenda vizuri, kuna siku huenda vibaya. Kwa hivyo siwezi kuelezea kiwango cha malipo ambayo napata mimi.
Kwa hivyo unaridhika kabisa na hii hali ya uchumi hapa Kenya?
Mimi naridhika brother, maanake nala, nanywa, naishi vizuri tu. Sioni kama kuna tabu yoyote. Mambo ni mazuri kwangu.
So mtazamaji mwenzangu, niko na Kobe anasema mambo ni mazuri kabisa, hata anataka hali ya uchumi, yaani ile price ya mafuta kwenye imefika, anasema ipandishwe tena. Je, mtazamaji mwenzangu, hii hali ya Kobe unaichukulia vipi? Hii taswira yake Kobe anasema hii hali kwake iko sawa. Je, ana kile kipato tu cha wastani, lakini anasema hali yake ya maisha iko sawa. Tuongee na kijana mwingine mtanashati. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Balozi kutoka Mleji.
Uwe ni balozi kutoka Mleji. Majina yako ama ni majina yenye ulipewa na
Hii ni majina yangu, full name, nickname tuseme.
nickname wanakuita Balozi?
Yep.
Kwa hivyo niko na maswali mawili matatu, Mr. Balozi. Hii hali ya Kenya na huu uchumi unaonaje?
Kenya si ndio hivyo, kulia tu ndio kwetu. Na sasa mimi hata ningeomba tu rais huyu, rais huyu, rais huyu, rais, tungemwombea atoke tu kwa uongozi. Hatuoni kama kuna kitu chenye anafanya.
Sasa unasema atoke kwa uongozi, alafu nani mwenye atakaa pale kwa ile kiti?
Tutapata mwingine, hata wapo mwingine hakutakuwa, mimi pia naweza niongoze, kwa sababu mimi naweza kuongoza na hata mwingine, lakini huyu ametukalia chapati bwana
Oh, kwa hivyo hata wewe unasema unaweza kuongoza hii nchi ya Kenya.
kabisa. Mimi naongoza.
Mr. Balozi anasema hiyo kiti yake bwana rais hamfai. Kwa hivyo hata anasema anaweza akatoka hapo na bwana balozi akaongoza hii taifa la Kenya.
Waoji hata wamama.
So mwandalizi wa makala haya si mwingine ni yule yule tu Joshua Kadere, nami nifuatilie pale kwenye Facebook @MCSuleSulesh kwa uhondo zaidi. Alamsiki.